Ndugu wananchi, na mimi napenda nianze kama walivyoanza wenzangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, kwa kutujalia uhai na uzima leo hii tukaweza kuhudhuria katika uzinduzi wa kampeni yetu ya Chama cha Mapinduzi hapa Mnazi Mmoja. Leo ni siku ya kumbukumbu kubwa, leo ni siku ya historia kubwa sana. Kadhalika sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa ofisi kuu Zanzibar, wa mikoa yote ya Unguja, wilaya zote za Zanzibar, majimbo ya uchaguzi wa ngazi mbalimbali kwa kufanikisha maandalizi ya mkutano huu na shughuli zote ambazo leo zilipangwa hapa. Wahenga wanasema wanavyoendelea imeundwa, na sisi ndio tulioyaunda mambo haya leo. Hongereni sana nyote. Ama shukrani maalumu napenda ziwaendee vijana wote wote waliohudhuria hapa kushiriki katika kufurahia chama chetu, hasa kwa kutuwekea wagombea bora, wagombea wenye uwezo, wagombea mahiri ambao tunatarajia tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka huu vijana hawa watapata ushindi kwa kuteuliwa wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kadhalika na madiwani. Ndugu wananchi, mtakumbuka mwaka 2000 katika kipindi kama hiki tulikutana sehemu mbalimbali hapa Zanzibar, maana Unguja na Pemba, na mimi ndio nilioendesha kampeni zile kumsemea mgombea wetu Dr. Mwinyi wakati ule, kuelezea sifa zake na wajihi wake na kumnadi kwa wananchi wa mikoa yote ya Unguja na Pemba. Tulifanya vile kwa mafanikio makubwa sana, naye baadaye akachaguliwa na watu wa Zanzibar kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nilifanya vile kwa kuamini nafsi yangu kwamba ule ni uongozi wa chama chetu na ni uamuzi halisi wa CCM. Tulifanya kwa mafanikio makubwa. Leo tena napenda nieleze furaha yangu kwa kushirikishwa kwenye jambo hili, kuja hapa mbele yenu kumnadi tena Dr. Mwinyi ambaye sitamnadi kama nilivyomnadi miaka mitano iliyopita. Hii sasa hataki kueleza yale mengine mengi niliyoeleza, lakini itoshe kwamba ana haja tuyakumbushe yale machache ambayo ni muhimu kwake. Dr. Hussein Mwinyi ni mwenzetu, ni mwanachama kindakindaki wa CCM, ni kijana ambaye tuna imani naye, anastahiki kupewa nafasi hii ambayo chama imemkabidhi. Ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza Dr. Mwinyi. Leo takriban miaka mitano ameongoza Zanzibar kwa mafanikio makubwa sana. Hajabahatisha, amefanya kufuatana na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Napenda nimshukuru sana ndugu yangu ndugu Vuai kwa kuyabainisha yale ya mwanzo aliyoelezea, mambo ya kiuchumi, huduma za jamii na kadhalika, ambayo amefanyika kwa mambo makubwa sana. Dr. Mwinyi, hongera sana. Haya yote aliyofanya miaka mitano iliyopita basi anathibitisha uhakika wa uwezo wake, uhakika wa namna gani anaendesha na kusimamia mihimili yote ya Zanzibar. Kwa hakika uongozi wake hauna kifani. Nataka leo kwa mara nyingine tena nithibitishe yale mambo niliyoeleza mwaka 2020. Na nyinyi ndugu zangu wengi ni mashahidi. Kila tulipokwenda Unguja na Pemba tulieleza sifa zake na matarajio yetu wakati ule. Kadhalika kuanzia leo ambapo safari hii inaanza ya kuzindua kampeni hapa Mnazi Mmoja, 9 Oktoba wakati wa kuwapigia kura wagombea wetu. Kwa uwezo mkubwa sana kujitolea kusimamia jambo kubwa la umoja, mshikamano tangu mwanzo alipoingia madarakani hadi leo. Na kwa hakika amekuwa akihubiri amani wakati wote, sio kuhubiri kwa maneno na kwa vitendo. Yeye na wasaidizi wake kalini na kuna chama chetu vile vile, na wanaelewa uwezo wake. Tunapokuja kwa makubwa ni wajibu wao, wanayaweza, na sisi hapana budi tumchague tena kaongoza kufuata misingi ya katiba yetu ya Zanzibar. Nataka nimpongeze kwa dhati sana ndugu yangu ndugu Vuai kwa kuruhusia mwaka huu 2025 hadi 2030 kwa mafanikio makubwa. Amefanya kazi kubwa ya kusimamia wake. Lengo lilikuwa kuwajengea uwezo wa Tanzania na Wazanzibari wote. 700.2 naambiwa na sasa hivi vivyo hivyo. Miradi mikubwa sana ya kimkakati ambayo imeisimamia hapa Zanzibar. Miradi hiyo 470, miradi ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 6.2. Amewakomboa wanyonge sana wa Zanzibar, watu wenye kipato duni, watu wenye kipato cha chini. Amewawezesha wananchi kiuchumi. Hadi kufikia Mei mwaka huu, taarifa zinasema jumla ya mikopo 5366 yenye thamani ya dola za Kimarekani yenye thamani ya Tanzania za kishilingi bilioni 39.4 zimetolewa chini ya uongozi wake kuwasaidia wananchi hao. Hizi ni fedha nyingi sana. Haya sio ya kuyabeza, haya ya kuyasemea, kuyasifu na kumpongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi. Ndugu Vuai kazungumzia hapa masoko yaliyojengwa makubwa ya kisasa, na kwa sababu masoko haya yako barabarani, kila tunapopita tunayaona. Soko la Mwanakwerekwe linang'ara ukipita pale, soko la Jumbi kadhalika, na lilikuwa heshima kuelekea jiwe la msingi soko la Jumbi. Soko la Chuini juzi limezinduliwa naye mwenyewe, limefunguliwa. Haya ni mambo makubwa sana, hayakuwepo. Lakini na mimi nataka nimpongeze Rais Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuanzisha harakati za uchumi wa bluu baada ya mimi kuondoka madarakani. Likadhiwa tukio moja lilitokea pale skuli ya Vikokotoni mwezi wa 12 mwaka 2020. Bwana mmoja alikuwa anauza apple pale, na bei yake ilikuwa ya juu kidogo, kila apple moja kuliko maeneo mengine. Sasa akaja mnyonge mmoja naye anataka kununua apple, akauliza bei kiasi gani apple moja? Akaambia wewe huwezi kununua apple, na nataka niuzie. Akaambia apple moja shilingi 7. Yule bwana akapiga du, bei kubwa. Sasa mimi nikaja nikaletewa habari hizo. Yule muuzaji akamwambia du nini, ndio uchumi wa buluu huo. Sasa stizai kama hizi zilikuwa hazikidhi maudhui ya sera ya uchumi wa buluu ulioandaliwa na serikali yetu, ulioandaliwa na chama chetu. Na katika sherehe za chama tarehe 5 Februari kule Makunduchi nililieleza hili, watu wasiubezi uchumi wa buluu. Kama hawaelewi waseme tuwafahamishe. Nilikemea sana.
Nilifika nchi nyingi kama nchi tatu hivi kuona uchumi wa buluu unafanya kazi. Nilikwenda Indonesia, nilimtuma mmoja mawaziri wangu jirani hapa kwenda kujifunza naye uchumi wa buluu. Nikashiriki Nairobi, Kenya kwa mwaliko wa ndugu Uhuru. Nikawaeleza wana CCM wenzangu ndani ya CCM ya mwaka 2020 2025. Ndio CCM tumeanza kwa dhati sana kufanya kazi kwa umahiri mkubwa kuanzisha uchumi. Kuna mambo mengi ya kisasa, mawasiliano ya kileo ya petroli za kisasa na kwenda kisayansi, huduma simamia kwa ufanisi mkubwa. Ameanza vizuri sana. Hongera. Na pia utalii, nami sitaki nijielekeze. Utalii huimarika Zanzibar kutoka nchi za nje, meli za kitalii na fedha za kipato chetu cha utalii ni kubwa sana. Kajitahidi kwenye kilimo, kajitahidi kwenye uvuvi wa kisasa, mote humo kafanya kazi kubwa sana, kubwa sana na harakati za wakulima wetu wa mwani. Ni eneo ambalo tumelifanya kazi sana, na yeye CCM oye, CCM oye, na kuziimarisha na mpya kuzianzisha. Sio mkubwa sana sasa, na haya ndio matumaini yetu kwamba Zanzibar itapata maendeleo makubwa sana chini ya uongozi wake. Chama kimemwamini, wana CCM tumemwamini, na Zanzibar itaendelea kumwamini Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kuna eneo moja muhimu sana, siwezi kuondoka hapa nsiliseme, nalo amejitahidi sana vile. Eneo la huduma za gesi na mafuta. Tulikuwa tunaimba kwa nadharia miaka ya nyuma, tuna gesi nyingi we, tuna gesi nyingi na petroli nyingi we, lakini hatujui kiwango gani, hatujui iko wapi, hatujui tufanyeje. Sisi awamu ya saba tulianza kulishughulikia hili, nikamkabidhi Dr. Mwinyi ilani ya awamu ya 8 ambayo yeye anahangaika nayo sasa, nayo ameanza vizuri sana katika kuimarisha uchimbaji wa gesi ya asilia, lakini vile vile uchimbaji wa petroli. Tunazo taarifa, yeye kishazungumza akaeleza wananchi, na mimi niliwaeleza wananchi kwamba Zanzibar tuna asilimia kubwa sana ya gesi na petroli, iko chini huko ardhini, iko baharini ardhini, lakini huwezi kuichota kama maji. Lazima mjidhatiti kwa uwezo mkubwa wa fedha nyingi ndio mchimbe gesi, mchimbe petroli. Mwamba wetu wa Zanzibar tayari kavifanyia kazi, imetangazwa baadaye. Sasa haya yote ninayoyasema haya ya mafanikio aliyoanza kuyafanya na hapa alipofika yanaashiria nini? Ana uwezo mkubwa wa kuiendeleza Zanzibar, kuijenga Zanzibar katika ya uchumi wa kati na baadaye ya uchumi wa juu, kutoka asilimia 7.2.5 hadi kufika asilimia 10, na hilo linawezekana. Tumuunge mkono, tumsaidie, tumchague kwenye uchaguzi ili apate nguvu Zanzibar. Zanzibar, Zanzibar oye! Zanzibar itaendelea na kupiga hatua kubwa chini ya uongozi wa CCM, sio uongozi wa vyama vingine. Ichagueni CCM. Kwa Zanzibar tunamchagua Dr. Hussein Ali Mwinyi, Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake Balozi Emmanuel Nchimbi. CCM oye! Lakini haya hayatofanyika kwa nadharia tu, lazima tuje tufanye kwa vitendo. Wale wote ambao wamejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, mvitunze vipande vyenu vya kupigia kura ili tarehe kutoka utulivu, amani na umoja miongoni mwetu. Piga kura kwa ufanisi. Wasizani ya mambo yanakuja tu kwa bahati nasibu. Kujua wengi mnakijua kisiwa cha Uzi, wengine wanaita Uzi Ng'ambwa maarufu Na kwa najua mimi. Kwa hivyo Uzi Ng'ambwa tangu wakati wa kikoloni wa Uingereza na ufalme wa Sultani wa Oman waliwaahidi watu wa Uzi Ng'ambwa sababu ya dhiki ya barabara na dhiki ya kwenda kule, wangewajengea daraja ya kuvuka. Hakuna lililofanywa. Mreno katawala nchi hii karibuni miaka 250. Utawala wa Arabu Oman umetawala kwa karibuni wastani wa miaka 400 na wananchi wa Ng'ambwa Nungu. Nalisema hili mimi nilikwenda Uzi Ng'ambwa mara tatu katika tawi la CCM. Niliwaambia wanauzi liwa na uhai, tutakujengea daraja la kuvuka vizuri ili mpite kwa nafasi nzuri. Naam. Kama kawaida watu walibeza, wengine wakatukashifu kauli zetu, wengine wakaenda kuambia uongo kule kama kawaida yao. Na mimi nikawaambia mara mbili, nikaenda tena nikamwambia, endapo mimi sitowahi kufanya kazi hiyo, basi rais wa Zanzibar ndio ambaye kwa mwana CCM ataifanya kazi hiyo kwa niaba ya CCM. Kazi hii kaifanya Dr. Mwinyi, hajaifanya? Ameanza hajaanza? Ng'ambwa, tulieni. Mambo mengi mazuri mtafanyiwa vile vile. Sisi tunajivunia nini? Yetu nzuri zinazoongozwa na ilani yetu nzuri kwa weledi wa viongozi wetu, wagombea wetu, Dr. Mwinyi, Dr. Samia, Balozi Dr. Wana upendo kwenu wananchi, viongozi hao wanathamini mkubwa sana kutumikia nchi. Leo hapa nije nimsemee Dr. Mwinyi kama nilivyosema mwaka 2000. Kwa mukhtasari, imejitahidi sana kusema machache, kwani mengine yashasemwa, lakini nirudie yale yale ya kawaida. Wana wengine ukisema hayo anasema ni bei ya pilipili hoho hiyo. Si mnajua bei ya pilipili hoho? Zanzibar zamani kilima pilipili hoho nyingi sana, zile ndogo ndogo, maana yale manene sio hoho, ile pilipili boga, pilipili hoho zile ndogo ndogo ni kali sana. Basi ZSTC ilikuwa pilipili haipandishi. Lakini nataka niseme kwamba katika kuongoza nchi ya wenyewe wa nchi yao, ili watu waamini kama mnavyoendelea kumwamini Dr. Mwinyi, wataiongoza Tanzania baada ya kukabidhiwa. Na kwa hivyo amesema mengi kama wazima jamvi hapo. Wachague viongozi wetu watatu hawa, rais, mgombea wa Zanzibar, na wao wapate nguvu ya kuongoza nchi hii. Wachague wagombea wetu wa ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ufupi sana, kwa mukhtasari, yale ambayo umetakiwa nieleze. Fedha ziwepo na fedha hutafutwa au kwa uwezo wetu wenyewe. Kukopa si ila, kukopa ni sasa. Wakubwa duniani wote wanakopa na sio wanyonge wa Mungu.
Lakini tutalipa. CCM oye! Tutakopa kujenga madarakani akiwa na deni, atalipa kabla kumaliza muda. CCM oye! CCM oye! Na kuomba ni nyote ndugu wana CCM wenzangu, tumchagueni Dr. Hussein Ali Mwinyi wa rais wa Zanzibar kama tulivyomchagua mwaka 2000 na mgombea mwenza wake Balozi Emmanuel Nchimbi. Tuwachague wabunge wetu wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! CCM oye! Na kuombeni sana tumchague Dr. Mwinyi kwa hapa Zanzibar, na mwenyewe ana kazi ya mwezi mmoja na kuyaeleza mazuri ambayo yatatufanyia kupitia ilani ya CCM na mipango. Nakushukuru sana, asanteni sana nyote.